Hii inaitwa Toroka Uje Alhamisi, kuanzia saa 9 tutakuwa na neno la Mungu. Itakuwa ni siku ya kujifunza kujua mlango ulio wazi na mlango uliofungwa. Nataka nikupe neno la Mungu. Hayo maombi ni Alhamisi, usipange kukosa. Ni Alhamisi na tutahitimisha siku ya Jumapili. Nataka nikupe neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo 3 na mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Nipo mlangoni nagonga, nipo mlangoni. Mungu anatafuta watu ambao wenye utayari wa kumfungulia mlango aingie. Mungu akiingia ndani yako, kila kitu kitakuwa sawasawa na mlango wako utakuwa wazi daima, hautafungwa. Anasema nipo mlangoni nagonga. Sijui unanifuatilia ukiwa wapi. Yawezekana unatamani milango yako ifunguke, lakini haupo tayari kumpa Yesu maisha. Neno la Mungu linasema nipo mlangoni nagonga. Kwa neno hili tu, acha ligonge kwenye moyo wako, linatosha kujua ya kwamba ujitafakari, ujue ya kwamba je, nifungue mlango aingie ama niendelee kufunga? Ya maana ukifungua mlango akiingia ndani yako tayari mambo yako yanaenda kufunguka. Ukifunga unasema simtaki Yesu, unaendelea kufunga mlango wako. Shalom, shalom.